Karibu tena mtazamaji. Wananchi wametoa maoni yao kuhusu hoja ya mbunge wa Bumula Jack Wamboka ya kutaka kumtimua afisini waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa madai ya utepetevu kazini. Hatua hii inajiri siku chache zilizopita baada ya kupatikana kwa mbolea ghushi katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo kaunti za Kakamega na Nakuru ambayo wananchi wanasema imelemaza shughuli za kilimo. Tuungane na mwanahabari wetu Felistas Mwanza kwa taarifa hiyo.
Suala la mbolea ghushi limeathiri wananchi wengi hasa wale wanategemea kilimo, huku wengi wakimnyoshea kidole waziri wa kilimo Mithika Linturi. Aidha, mbunge wa Bumula pamoja na viongozi wengine wametaka atimuliwe ofisini kwani amelegea kazini. Hata hivyo, baadhi ya wananchi pia wameunga mkono swala hilo kutokana na hasara iliyoletwa na mbolea hiyo.
Waziri wa kilimo inatakikana atolewe kwa sababu wengi wape wenye wamekataa kwamba hiyo mbolea ni mbaya, hiyo mbolea ni mbaya. Sasa inatakikana wabadilishe, weke mtu mwingine ndiye atuletee mbolea mzuri. Juu sisi kama wananchi sisi tunaumia sana.
Waziri atolewe tu kwa sababu mbolea tunaletewa mawe. Tunaona sasa kweli unanunua mbolea, unafika huko, unafungua mfuko, unapata juu ni mbolea afu chini ni mawe.
Kwa upande mwingine, kuna wale ambao walipinga swala hilo na kutaka waziri huyo kupewa nafasi nyingine, kwani ni kosa ambalo hakulitenda kimakusudi. Pia ni binadamu tu ambapo yeye si mkamilifu na ana mapungufu yake, na hivyo anastahili kusamehewa na uchunguzi wa mbolea hiyo kufanyika ili kujua waliohusika kwa sakata hiyo ya mbolea ghushi ili kurekebisha makosa yake.
Maoni yangu ni kwamba mbunge aendelee na kazi yake, sababu kosa ya kwanza si kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Yeye aendelee tu na kazi.
Sisi wote ni binadamu na sisi wote tuko na kasoro. There's no one is perfect.
Felistas Mwanza, Runinga ya Tandao.